One hour. Oh, mimi nasema hivi ni mara ya. Asante sana Mr. Speaker, Omosh Jakababa one hour. Ni mara ya kwanza akili yangu na akili ya Masai zinaenda pamoja. I think ukitaka sikio, ukisikia vitu Masai ameongea, Masai ameongea point. Point number one. Ukiona mbunge wako afanyi kazi kwenye nataka, ukiona CS mwenye anachaguliwa afanyi kazi kwenye nataka, simama tukupigie kura. Wewe mwenyewe mwenye umtaki, simama tukupigie kura. Mtu anakuja kupiga mdomo, oh, sijui ati sijui ni nyani ni nyani, sijui hawatafanya kazi. Wewe mwenyewe simama tukupigie kura. Mada ingine ati kati ya Stephen Kalonzo Musyoka na Matiang'i, nani anaweza kuwa president ya Kenya? Mimi kwa moja kababa one hour au wote Kindiki kuwa president, nani Kindiki kuwa president, tutakuwa ndani. Matiang'i kuwa president, tutakuwa ndani. Kalonzo kuwa president, hawa watu watatu bado tutafanya handshake nao. Mimi sina shida, tutakuwa lazima tukue ndani.
Baba akienda hiyo utafanya
Lakini kati ya Matiang'i, Kalonzo Musyoka na Kindiki, mimi kwa Omosh Jakababa ni Eric Kindiki. Kwa nini nasema Kindiki? Kalonzo Musyoka amefuata baba mara tano tukalose. Hatukupata. Aya, wacha nirudi kwa Matiang'i. Matiang'i kitu tunaweza kumbuka na Matiang'i, gari ya shule zote alisema zipewa kala yellow. Akachange nguo ya polisi blue. Ati sasa uniambie ati Matiang'i akuwe president ya Kenya. Sasa hiyo nitakuwa Matiang'i anaweza kuwa dangerous hata kushinda Ruto. Na kwa nini mimi nasema, wacha niongee bwana, utaongea nyuma yangu. Kwa nini mimi nasema Eric Kindiki? Oh, tumeona I think kitambo tulikuwa tunaambia oh, bado tunangoja kura sijui karathariti sijui karathariti. Tulingoja tukangoja tukangoja hadi leo. Hizo kura haijarudi hadi leo. Tumejaribu Mjaluo hajawahi kuwa president ya Kenya na tu saa hii bado hatusimami. Juu tumeibiwa ya kutosha tusimami. Kikuyu amekuwa president ya Kenya. Mluhya amesimama hajapata. Na nani Wakamba wamesimama hawajaipata. So kuna kabila mingi ni wachache hii Kenya. Wameru ni Wakisii. Sasa Wakisii Wameru ndio wako wachache zaidi. Ili tuchukue kitu tupewe wako wachache kuliko walikuwa wako wengi. Ndio mambo ya vita tuachane nayo. I think Kindiki anajua kitu anafanya. Mimi na support Kindiki juu ya kitu moja. Wakati yenye William Samoei Ruto alikuwa ameshikwa, alikuwa Hague, alisimama na yeye, anajua kazi yake. So Eric Kindiki kuwa president ya Kenya, Meru tuachane, sijui Jaluo asimame,
Tuweke vice Babu.
Nani Muluo asimame. So Kindiki simama president na deputy wako ni Babu Owino.
Ni Babu. Oscar Goyo. Otonjo bwana.
Siasa inaingia Matiang'i tutampea CS.
Kabisa wasee waende huko. Security.
So ningeambia Stephen Kalonzo Musyoka na kuomba kwa unyenyekevu,
I support Matiang'i.
na kuomba kwa unyenyekevu, support Kindiki 2032, sio 2027, 2032.
Support Kindiki.
You see saa hii kama sisi tuko kwa saa hii tuko kwa serikali na tuache kudanganyana hapa ati kuna mtu anasimama atoe William Samoei Ruto saa hii bado
Kwani Kalonzo kazi yake ni kusupport watu? Yaani Wakamba kazi yao ni kusupport watu. Hii ni
Wakamba anasimama
tuliiba, Ruto aliiba, hakuwa kwa serikali.
Central na
Wakamba walitusaidia.
Ati saa hii Ruto ako kwa serikali, niambia tumepiga kura aende nyumbani. Saa hii tuna train watu, tunaiba saa hii, tumeanza kuiba kura saa hii, tunaiba saa hii, tuna vote saa hii tuna vote.
Namba mbili iko na
Ikifika 2027 Kabla nyinyi mpige kura, Ruto sasa tangaza. So to train Kindiki, tembea Kenya mzima, pia uko na sauti mzuri. Wamama wote na wamademu wote, masilikwenu wote wanapenda sauti yako. Uko na sauti ya uongozi, uko na sauti. So Kindiki simama. Sasa hivi naona kila mara wataki babu. Wakati ni babu, wakati wa maandamano walikuwa wanasema babu ni mzuri.
Bobu kwanza akue.
Sasa hivi zile watu zile zilikuwa napeana. Wanasema ati babu ni mtoto. Kwani sisi watu wa Embakasi sisi ni wajinga tuchague mtoto kwa MP wetu. Sisi ni wajinga. So Babu Owino, wache kubembeleza watu wa ODM. Usibembeleze hao.
Chama ni jina.
Kama ni mbaya William nani
Ni mbaya.
Chama ni
Babu Owino, kama ni mbaya ni mbaya. Kama ni mbaya ni mbaya. Ati saa hii kila mara ati babu ni mbaya. Nasikia wametoa siasa nyingine ati babu amekuja ODM 2013.
Hiyo ndio kitu
Unaweza kuwa ulianza ODM 206 na kuna kitu umefanya.
na wewe ni fake. Ni ukweli.
So sisi kama vijana watu wamechaguliwa, hatujaona kijana mwenzetu, wazee ndio tunachagua.
Yes.
So Honorable Babu Owino, train, usisimame governor, wachana na governor, umeshinda kuwa governor.
Simama nini?
Babu, wachana na governor, wacheti Monyonyi juu Sakaja naye hawezi rudi. So Babu Owino, tafuta Kindiki president, deputy president. Ima unakuja sijui Nilot, sijui plain Nilot, sijui Nilot C, hadi kwa Nilot Z. We don't care. Asanteni sana.
Next speaker.